Ofisi hii mpya, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa kutambua kwamba na wewe unashughulika na masuala haya, niliona tu nikuone na tulikuwa tumeshaongea kidogo, ulinikaribisha. Kwa hiyo nimeitikia makaribisho kwamba tuonane na tuzungumze.
Nashukuru.
Kwa hiyo kwa sababu hiki ni kikao cha mwanzo, ilikuwa tu ni kufahamiana zaidi katika hii portfolio mpya na kuona kwamba tunafanya kazi namna gani pamoja. Nashukuru kwa haya uliyoyasisitiza ya kuboresha ushirikiano katika coordination ya masuala yetu ya ushirikiano wa kikanda na kimataifa, lakini pia katika hiyo coordination pia katika kuwasimamia, kuwaongoza, kuwatambua na kuwatumia diaspora. Ni kuahidi tu kwamba tutafanya kazi kwa pamoja kama ambavyo umefanya na mtangulizi wangu, na sasa na mimi nitakuja niongezee pale mlipofikia kwa nguvu mpya.
Upande wa swala la diaspora tunasimamia hilo pia, na tumeshaanza muda mrefu, tulishatunga na sheria hapa ya diaspora. Kwa hiyo tulishaanza jitihada za kuwa identify, lakini wazo letu kama ofisi kwamba kuona kwa vile wizara nayo imeanza uratibu wa jambo hili, basi tushirikiane kwa pamoja katika kuwatambua, kuwaregister na kwa namna yote vile swala la usimamizi, basi tuunganishe nguvu zetu zote katika kuwasimamia na kuwaendeleza diaspora ambao wako nje ya nchi yetu.
Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi alisisitiza hilo hilo kwamba uratibu na ushiriki wa Zanzibar upewe kipaumbele katika masuala ya kimataifa na kikanda. Na vile vile kuna hilo na wewe umelisisitiza, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan wakati akiniapisha alisisitiza sana kwamba kutambua kwamba Tanzania ni Jamhuri ya Muungano, ina pande mbili za muungano na pande zote zihakikishe kwamba tunazingatia hilo. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba tutaendelea kulizingatia, na pale ambapo kutakuwa na kitu ambacho unaona kinahitaji kutufikia kwa haraka, mimi binafsi milango iko wazi muda wowote liletwe ili tuweze kulifanyia kazi.
Sasa
Mambo ya kikanda ya kimataifa, Mheshimiwa Waziri, ni mengi sana na ni mapana sana. Kwa hiyo unaweza kukuta na hata ndani ya Tanzania bara kuna vitu ambavyo tunaweza hata tukavisahau. Kwa hiyo si ajabu tukasahau upande huu, ikaonekana kwamba labda ni makusudi, inakuwa tu la pengine hatukulifahamu. Kwa hiyo mtusaidie pamoja kupitia kwa mkurugenzi wetu, kama ulivyosema mwenyewe kwamba mtajitahidi kutuletea mapema.
kubwa ni swala la kuboresha mashirikiano zaidi, especially kwenye mahusiano yetu kwenye masuala ya uratibu wa masuala ya kikanda pamoja na yale ya kimataifa, ambapo sisi kama Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pia tumeona kuna haja ya kuwa proactive zaidi katika issues ambazo tunazihisi kwamba kama Zanzibar ina interest nazo, basi tuzilete mapema sana kwenu ili ziweze kupata nafasi ya kuwa kama sehemu ya maazimio ambayo Tanzania itapeleka katika aidha jumuiya za kikanda au kimataifa.